Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS imetuma ujumbe nchini Guinea ikiwa ni hatua ya kupinga vikali mapinduzi ya kijeshi yaliyofanywa nchini humo na kumwondoa madarakani Rais Alpha Conde wa nchi hiyo. Tayari ECOWAS imewekea serikali ya kijeshi ya Guinea vikwazo vya uchumi baada ya mapinduzi hayo na inashinikiza askari wa nchi hiyo kumwachia mara moja aliyekuwa rais wa nchi hiyo Alpha Conde. Guinea hivi sasa inatawaliwa kijeshi baada ya mapinduzi ya kijeshi, na jeshi la nchi hiyo linadai kuwa bado linamshikilia Conde, huku mikoa yote ikiwa inaongozwa na askari. Baada ya kutokea katika bara la Afrika, moja kwa moja tunaingia katika bara la Asia. Zaidi ya watu milioni 1 katika jimbo la Uttar Pradesh nchini India wamelazimika kuyakimbia makazi yao kutokana na mafuriko yaliyoikumba nchi eneo hilo yanayoambatana na mvua za monsoon. Watu wengi wameonekana wakiwa wamejenga vibanda vya muda kando ya barabara kujistiri wanapokuwa wakisubiri msaada zaidi wa serikali. Watu hao wanasema wanakabiliwa na njaa kubwa, kwani hawana mahali pa kupata chakula. Tukitokea katika bara la Asia, tunaelekea Mashariki ya Kati. Baadhi ya raia wa Marekani, raia wengine wa kigeni na wale wa Afghanistan wameondoka mjini Kabul kwa ndege ya shirika la ndege la Qatar kwenda Doha, ikiwa ni ndege ya kwanza kutua kwenye uwanja huo mwezi huu. Serikali ya Qatar imetuma mjumbe nchini Afghanistan akiwa na shehena ya misaada mbalimbali ya kibinadamu kwa ajili ya wananchi wa Afghanistan wanaokabiliwa na mapigano kutoka kwa mataifa mengine ya Kiarabu. Wahandisi kutoka Qatar wanasema walilazimika kuufanyia ukarabati uwanja wa ndege wa mjini Kabul uliokuwa umeharibiwa baada ya kutokea mashambulio ili uweze kutumika, na hivi sasa ndege zinaweza kutua. Nchi hiyo inasema itaendelea kupeleka misaada nchini Afghanistan na ndege kadhaa za abiria zitaendelea kutua, huku pia watu wengine waliokuwa wamekwama nchini humo waweze kuondoka kwa kupitia uwanja wa Kabul. Hii ni ndege ya kwanza ya abiria kutua kwenye uwanja huo tangu majeshi ya Marekani yalipomaliza shughuli zake nchini Afghanistan. Tuelekee barani Ulaya. Serikali ya Macedonia ya Kaskazini imekuwa na kikao cha dharura kujadiliana tukio la moto uliozuka katika wodi ya wagonjwa wa korona waliokuwa wametengwa nchini humo kwa ajili ya matibabu. Moto huo umesababisha vifo vya watu 13 katika mji wa Tetovo, na waziri mkuu wa nchi hiyo anasema chanzo cha moto huo ni mlipuko. Tukiwa bado katika bara la Ulaya, tunaingia nchini Uingereza. Wanasayansi na wataalamu wa masuala ya tabia nchi wanasema nishati ya gesi na mafuta iliyoko chini ya ardhi inapaswa kwa asilimia 60 kubaki jinsi ilivyo bila kuchimbwa ili kunusuru usalama wa mabadiliko ya tabia nchi. Wakati mataifa mengi yakitafuta utajiri na kujiendeleza kiuchumi kwa kuchimba nishati ya mafuta, watafiti nchini Uingereza wanasema kadri mafuta na gesi yatakavyokuwa yakichimbwa na kuisha ardhini, usalama wa viumbe hai utakuwa hatarini. Mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi unatarajiwa kujadili jinsi mataifa yatakavyoridhia kupunguza uchimbaji wa mafuta na gesi ardhini. Tunaelekea katika bara la Amerika ya Kusini ambako tutakunjwa jamvi. Wakazi wa eneo la kusini mashariki mwa nchi ya Mexico wanasema kumekuwa na ongezeko la wageni hasa watalii katika eneo lao kutoka nchini Marekani ikilinganishwa na hapo awali kabla ya kuzuka kwa korona. Wakazi wa eneo la Cancun ambako ni maarufu sana kwa utalii wanasema wanapata watalii wengi kutoka nchini Marekani na ndege za kitalii zinaongezeka katika eneo lao, lakini wanahofia usalama. Watu hao wana wasiwasi kuwa watapata maambukizi ya korona kutoka kwa wageni wanaoingia nchini humo kwa kasi, kwani tayari dalili za ongezeko la maambukizi limeanza kuonekana.